Niliamka usiku wa manane baada ya kusikia kelele za mtoto wangu mkubwa wa miaka 9. Baba, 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 Zaki hayupo, katoroka, kaondoka na nguo zake. Nilistuka kutoka usingizini na kutokea sebuleni. Niligonga kila chumba kumtafuta lakini hakuwepo. Watu wote waliokuwepo mule ndani waliamka. Ndio kwanza tulikuwa tumemaliza wiki tu tangu kumzika mke wangu. Zaki mwenye umri wa miaka 5 alikuwa anampenda sana mama yake, hivyo nilijua kuna kitu. Tulianza kazi ya kumtafuta, tukiita huku na kule, lakini wapi. Mke wangu alikuwa amezikwa kijijini hapo, hivyo hata mambo ya polisi hayakuwepo. Tulimtafuta usiku mzima na mpaka asubuhi hatukufanikiwa kumpata. Kila mtu alichanganyikiwa, tukihisi labda amejiua au kutoroka kutokana na kifo cha ghafla cha mama yake. Asubuhi ile tukiwaza nini cha kufanya, mtoto mmoja wa pale kijijini alikuja na kutuambia kuwa amemuona mtoto kalala makaburini. Tulikimbia haraka ambapo hakukuwa mbali na sehemu ya migombani. Tuliangalia vyema na kumkuta Zaki katandika nguo chini, kalala juu ya kaburi la mama yake. Kila mtu alistuka. Alionekana kuchoka sana na njaa, na aliponiona tu alianza kulia huku akishikilia msalaba wa kaburi la mama yake na akisema hawezi kuondoka na kumwacha mama yake peke yake. Tulijaribu kumbembeleza lakini wapi. Hakutaka kabisa kuondoka eneo lile na wala hatukutaka kumlazimisha, bali tulimbembeleza kwa kila namna lakini hakukubali. Mtoto wangu mkubwa alienda na kukaa pembeni yake, akamwambia kuwa waweze kuondoka wamwache mama apumzike. Lakini Zaki alimuuliza dada yake, "Dada, wewe haumpendi tena mama?" Dada yake alimjibu, "Nampenda sana mama yangu." Na Zaki alimuuliza tena, "Sasa kama unampenda mama, mbona unamwacha huku porini peke yake?" Dada yake hakuwa na jibu zaidi ya kuanza kutokwa na machozi. Watu wote walisikitika na mimi machozi yalianza kunitoka. Zaki aliendelea kusema maneno ambayo alinifanya nigande kwa mstuko na kushikwa na kigugumizi. "Mimi siwezi kuondoka dada. Tukimwacha mama peke yake huku porini, baba atakuja usiku na kumpiga. Atamuumiza kama anavyofanyaga kule nyumbani. Baba anatupenda sisi, lakini hampendi mama. Hivyo huwa anampiga kila siku tukimwacha mama peke yake. Na sasa tukimwacha huku porini, si atakuja kumuua kabisa mama yetu, na hata watu hawatajua kabisa. Mimi sitaki mama afe. Dada, mimi nakaa naye hapa hapa mpaka mama aamke huko chini walikomlaza, ili baba asije tena kumpiga." Zaki alimaliza maneno yale akiwa anaonesha maumivu juu ya mambo niliyokuwa nafanya kwa mke wangu. Niliumizwa sana na kifo cha mke wangu, lakini maneno ya mwanangu yalinifanya nijione kama shetani. Nilianza kukumbuka namna ambavyo Zaki kila siku alikuwa akimganda mama yake. Alikuwa akitaka kulala na sisi, alikuwa akitaka kuongozana hata kazini na mama yake. Sikujua sababu ya kufanya hivyo, kwani kweli nilikuwa namnyanyasa na kumtesa mke wangu, lakini si mbele za watoto wangu. Mbele za watoto nilikuwa baba bora na sikujua kama wanaona. Nilijikuta napiga magoti kuomba msamaha, lakini hakutaka hata kuondoka mpaka pale babu mmoja alipokuja na kumwambia, basi tutaleta polisi wa kumlinda mama yako. Wewe bado mdogo, kuna hawa vijana ni polisi na watakaa hapa na mapanga watamlinda mama yako na baba yako hatakuja tena kumpiga. Hapo ndipo Zaki alikubali kuondoka. Ilibidi wachaguliwe vijana wawili kukaa pale kaburini mpaka alipofika nyumbani. Alikuwa amechoka sana na njaa, alikula na baadaye aliweza kulala. Hakika mpaka leo ninajutia kwa yote niliyofanya juu ya mke wangu. Nilimfanyia kila aina ya ubaya. Hali ile ilimfanya achoke na maisha ya aina ile na kwenda kujinyonga. Moyo wangu umebakia na kovu la hatia katika maisha yangu yote. Ninaomba radhi na msamaha kwa watoto wangu wote na ninawaahidi kuwatunza kwa namna yoyote ili furaha yao irudi na Mungu ailaze roho ya marehemu ya mke wangu mahali pema peponi. Mpendwa msikilizaji, huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi yenye kukufunza jambo katika maisha yako. Naamini umeipenda. Tafadhali niandikie maoni yako, na kama una ushauri wowote, tafadhali usisite kunitafuta kwa nambari za simu 0625 39 19 23. Lakini pia unaweza kushare simulizi hii na pia usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo. Asante sana. Kumbuka kisa hiki kimeletwa nami Simon Rwambo. Nipate katika mitandao ya kijamii kwa jina la Simon Rwambo. Asante na nikutakie siku njema.